Haleluya. Haleluya. Karibu sana ibadani na kukaribisha katika jina la Yesu. Jisikie la leo ni siku nzuri leo. Haleluya. Utamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo linaitwa imani inayotikisa. Imani inayotikisa. Imani inayotikisa. Imani inayotikisa. Somo letu linaitwa imani inayotikisa. Lipo kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Matendo ya Mitume sura yake ya 16. 16 mstari wake wa 25 na wa 26. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sema, na mara hiyo, na mara hiyo misingi ya gereza ikatikiswa na vifungo vya wote vikalegezwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ukae. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ilitokea kitu kinaitwa mtikisiko wa msingi. Haleluya. Haleluya. Ule mtikisiko ukasababisha milango ya gereza ifunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema ulitikisika kwa nguvu. Ilipotikisika kwa nguvu, milango ya gereza ikafunguliwa. Haleluya. Sema upo mtikisiko leo. Kila kifungo nilicho nacho kitalegezwa leo. Kila kifungo kilichonitesa kwa muda mrefu kitaondoka leo. Tena msingi wowote mbovu uliokuwa unanisimamia kwenye eneo langu, kwenye mipango yangu, huo msingi siku ya leo utatikiswa. Huo msingi siku ya leo utatikisika kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Anasema msingi ukatikiswa. Wakati msingi unatikiswa, vifungo vikalegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio cha mmoja, vililegea vya wote. Anasema vifungo vya wote vililegea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ipo nguvu, haleluya. Sema ipo nguvu ambayo kwa namna ya tofauti ikiingia ndani yangu hakuna kitakachobaki cha uharibifu, kwa maana kila msingi mbovu utatikiswa na kila kifungo na kila gereza litafunguka leo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Andika namba mbili. Namba mbili, andika kumbukumbu. Namba mbili, andika kumbukumbu. Utaenda kusoma Matendo sura ya 4 mstari wa 31. Matendo sura yake ya 4 mstari wa 31. Anasema, na walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, pakatikiswa, pakajawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ukasome pia Hagai 2 mstari wa 7 na ule wa 21. Hagai 2 mstari wa 7 na ule wa 21. Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana anaahidi, anasema mara moja tena Naenda kuitikisa nchi, naitikisa dunia, tatikisa na mbingu, ili vitu vya kutamaniwa vije kwako. 2026 upo mtikiso wa Bwana. Anasema atatikisa nchi, ataitikisa mbingu, ataitikisa dunia, mpaka baraka unayohitaji ikufate. Haijalishi ni baraka gani, haijalishi ni uponyaji utakufata, haijalishi ni kufunguliwa kutakufata, haijalishi ni ndoa itakufata, haijalishi ni kazi itakufata, haijalishi ni biashara itakufata, haijalishi ni kujifungua salama kutakufata. Ni Bwana amesema na neno lake ni kweli na hakika. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wala usiogope, mwambie jirani yako, wala usiogope. Bwana akisema hakika analitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie 2026 jiandae kunitazama. Mwambie usiogope, ndio wakati wako wa kuhubiri. Mimi nakuhubiria wewe na wewe mhubirie jirani yako. Mwambie 2026 jiandae kunitazama. Haleluya. Haleluya. Andika namba 3. Andika namba 3. Ni imani isiyo na shaka ndani yake. Ni imani isiyo na shaka ndani yake. Mathayo 21 mstari wa 19 mpaka wa 22. Ni imani isiyo na shaka ndani yake. Ni imani isiyo na shaka ndani yake. Mathayo 21 mstari wa 19 mpaka wa 22. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akamwambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona wakastaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala, mkiamini, mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo, sema leo, sema leo, sema leo, lipo jambo langu, lipo jambo langu. Kama vile Yesu aliponyoshea mkono mtini ukakauka mara, jambo langu leo nalinyoshea kidole, nalinyoshea kidole, nalinyoshea kidole lililonisumbua kwa muda mrefu, ninalikausha mara. Ugonjwa, maumivu yanayonitesa kwa muda mrefu, mara moja nanyosha kidole leo, mara moja, kwa jina la Yesu ikauke mara. Maumivu ya moyo wangu yaliyonisumbua kwa muda mrefu ni mara moja na kunyamazisha mara moja kwa jina la Yesu, wala sina shaka na hakika Bwana analitenda. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Lakini imani hiyo pia ni imani ambayo lazima ukione kabla hujapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukione. Andika namba 4, lazima nikione kabla sijakipokea. Haleluya. Tasoma kwenye Ebrania 11, tasoma mstari wa kwanza na mstari wa 6. Lakini pia kwa muda wako ukasoma Ebrania 10:38. Kwa muda wako utasoma Ebrania 10:38.
Nitasoma Ibrania 11 mstari wa kwanza na ule wa 6. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 10:38 nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini twende tukasome pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wake ule wa 7. Kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Mtu mwenye imani anaamini Bwana yupo, anaamini Yesu yupo, anaamini ipo nguvu, anaamini ipo biashara yangu mahali fulani, anaamini ipo kazi yangu kwenye ofisi fulani, anaamini yupo mume wangu mahali fulani, anaamini tumbo langu litapagata, anaamini, anaamini kabla hajaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikutana na mtoto mmoja wiki mbili zilizopita, ananiambia nahitaji kwenda kusoma shule fulani, lakini mzazi wangu hana uwezo wa kunipeleka pale, ila natamani, naipenda ile shule. Anaingia form 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amefaulu shule za kawaida, anasema natamani ningebarikiwa ningefika pale. Nikamwambia wewe unaonaje? Nilimuuliza hivyo hivyo, nikamwambia wewe unaonaje? Anasema huwa nikilala najiona kabisa niko ndani ya lile darasa. Nikamwambia nenda, itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jumatatu juzi anashuhudia, mama, nipo shuleni. Uko shuleni wapi? Mama, niko kwenye shule niliyohitaji. Asante sana. Haleluya. Haleluya. Namwambia ulifikaje fikaje? Ilibidi nimuulize ulifikaje fikaje? Anasema nilipofika nyumbani, mamkubwa alimpigia mama akamwambia mtoto amefaulu kwenda wapi? Lakini kuna nafasi shule fulani, mimi niko tayari kumlipia pale. Haleluya. Anasema kuna nafasi, mimi niko tayari nimlipie pale, huyo sitapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ifike wakati baraka yako inapofika, watu waseme kwa huyu mimi sipotezi, namwezesha. Kwa huyu mimi sipotezi, nambariki. Kwa huyu hey! Haleluya. Kwako, sema kwangu, hakuna atakayepoteza. Yeyote yule atakayenifadhili, atakayenibariki, hakuna atakachopoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mkubwa anasema kwa huyu mimi sitapoteza, acha nimsomeshe mimi. Haleluya. Anajisikia raha, anajisikia raha. Ananiambia nimeomba simu, nimeomba simu, manake ni shule ya bweni. Nimeomba simu kwa mwalimu nikushukuru tu. Nikamwambia usinishukuru mimi, shukuru Mungu aliyekutengenezea imani kubwa, imani kubwa kwamba najiona nipo kwenye lile darasa. Na leo Mungu akupe imani ya kusema najiona mimi ndio ndani ya ile shera, najiona mimi ndio ndani ya lile darasa, najiona mimi ndio ndani ya ile ofisi, najiona nimepagata, nimepagata, najiona. Haleluya.
Najiona nimepona, najiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ambayo inakuhamisha kwenye eneo moja kwenda jingine. Yesu anasema hiyo imani ni zaidi ya kung'oa mlima eneo moja kulihamishia eneo jingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Imani ya uhakika. Sema imani ya uhakika. Amina. Andika namba 5. Nakimbia. Namba 5. Haleluya. Andika ni imani isiyo na hofu hata kidogo ndani. Ni imani isiyo na hofu hata kidogo ndani. Namba 5. Ni imani isiyo na hofu hata kidogo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura yake ya 7. Wafalme wa Pili sura yake ya 7, nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini na njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajilia wafalme wa Wahiti, amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kuangalia giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma wakafika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavihifadhi. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine imani yako ikue kwenye eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike wakati ambapo unajua kabisa kwamba hili jambo ni lazima nilitende. Haleluya. Wale jamaa, mtu yoyote unapomwambia habari za kifo ananywea. Una habari hiyo? Hata tukiwa tumefurahiana sana, nikimwambia unajua wewe ni marehemu mtarajiwa, anakukasirikia na anaweza akakushtaki, anaweza akakuita mchawi, anaweza akasema umemloga, unamsubiria afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inapofika wakati ambapo mtu anakwambia nikifa hakuna shida, nikiishi napo ni Bwana, huyo mtu tayari huwezi ukamrudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukapindua mawazo yake. Na mara nyingi, Bwana Yesu apewe sifa, haleluya, watu ambao wanapita kwenye mapito makubwa alafu wanakuwa hawaoni hasara ya kile kitu ambacho wanakiendea. Yaani ameshapita mpaka amefika, amechoka, anasema nimeshachoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nikienda Inatosha. Chochote nitakachokutana nacho. Subiri nikwambie, Bwana anaangalia utayari wako wa ndani. Upo tayari kiasi gani? Haleluya. Upo tayari kiasi gani? Kiasi gani wewe upo tayari? Mwambie jirani yako, Bwana kabla hajafanya kazi na wewe anaangalia upo tayari kiasi gani. Ukasome Rumi 8 mstari wa 28. Rumi 8 mstari wa 28. Kuna watu ambao wanafanya kazi na Bwana. Bwana hufanya kazi na baadhi ya watu. Sema na baadhi ya watu, si wote. Haleluya. Wale ambao anajua akili zao ni nzuri, anaangalia utayari wao ndani, ndio Bwana anafanya nao kazi, kwa sababu anajua yeye, wewe tayari moyo wako umeshasisimka. Yeye akiweka baraka kidogo tu inapasua, inasonga mbele. Haleluya. Kama wale wakoma wangekuwepo eneo lile lile, hata Bwana angeweka kitu kwenye miguu yao, bado wangeitikisa pale pale polini walipo. Sijui unanielewa kidogo, kwamba wangetikisika pale pale walipo. Walipoanza kutembea, walipoanza kukanyaga mji, Bwana ndipo akaona ngoja niongeze kitu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia ni hatua gani umepiga kwenye ulimwengu wa roho, hatua gani umeipiga kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaumwa, hatua gani? Hatua gani unataka Yesu akuponye? Hatua gani umetumia? Haleluya. Ukasome Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52. Marko 10:46 mpaka 52. Si kwamba Yesu alikuwa hajui Bartimayo yuko pale njiani, kwamba hapa njiani kwenye hili lango la mji Bartimayo amekaa. Si kwamba alikuwa hajasikia ile sauti, kampita hapa, katembea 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 mpaka kule. Alikuwa anaisikia mpaka watu walipoanza kusema hebu nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walipoanza kumnyamazisha ndio Yesu akaingilia kati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo imani ambayo inatakiwa ianze kutembea ndani, isiyo na hofu kwamba yani usiwe una uhakika. Bartimayo kadiri alivyokuwa ananyamazishwa alikuwa kadiri anapaza sauti. Kwa nini? Kwa sababu, sema kwa sababu alikuwa ana uhakika kile anachokifanya kinaleta matunda. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Anasema walipotoka tu katika ile shida, walipoanza kutembea, ndipo ambapo Bwana akaanza kungurumisha miguu yao, anaitengenezea sauti, kwa sababu walikuwa wameshaanza kupiga hatua. Kwa sababu walikuwa wameshaanza kupiga hatua. Kasome Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zakayo alianza kupiga hatua akiwa na imani kubwa kwamba ninaenda kumuona Bwana. Akahangaika mpaka akapanda juu ya mti. Haikujalisha ni mzee wa kiasi gani, ni kijana wa kiasi gani, ni baba wa watoto wangapi, akuwaza. Akapanda juu ya mti. Alipofika pale, ile hatua, Bwana ndipo akamwangalia akamwambia, shuka, nakuja nyumbani kwako. Mimi leo ni mgeni kwako, lakini ninakwambia hivi, ipo hatua ambayo ukipiga, Bwana atasema nakuja kwako. Mimi leo nakuponya, mimi leo ninakubariki, mimi leo ninakuinua. Yupo Bwana ambaye ataona kitu kilichopo ndani, atasema nikiongeza ipo kitu kitaota. Haleluya. Lipo jambo, sema lipo jambo Bwana ananifanyia kutokana na imani yangu kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Mshangilie Bwana tena, mshangilie Bwana. Mara nyingi hatuongezeki kwa sababu ya hofu. Nikifanya itakuwaje? Nikifanya nitakufa. Haleluya. Nikifanya itakuwa hivi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lipo jambo Haleluya. Haleluya. Shangilie Bwana, mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema leo ipo jambo litafanyika kwenye maisha yangu kwa namna ya tofauti leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Lakini ipo imani ambayo inabadilisha, sema inabadilisha taarifa mbaya kuja kwenye taarifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hesabu 14. Naomba ukae. Hesabu 14 mstari wa kwanza na wa pili, utanisomea pia mstari wa 8 na wa 9.
Hesabu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni mkutanoni wote, wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kuna nyakati ambazo unapokea taarifa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyakati unaambiwa taarifa hii ya kwamba hili jambo, hili gonjwa ni kansa. Unapokea taarifa mbaya sana ya kwamba sasa inakupasa uhame kwa hiyo nyumba uliopo, ndani ya dakika 10, ndani ya siku 2 nisikuone hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unapokea taarifa ambayo ukisikiliza huwezi kuielewa kwa sababu ya ugumu na uzito wa jambo ambalo liko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Joshua anasema msiogope, wale watu ni nyama yetu. Sema ni nyama yetu, ni chakula chetu. Haleluya. Haleluya. Sema siogopi, siogopi. Hicho ninachokiona ni chakula changu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ile taarifa mbaya waliokupa tunaibadilisha leo. Sema tunaibadilisha leo. Ule msiba tunaugeuza sherehe. Kule kushindwa tunakugeuza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walishindilia kiasi gani, mwambie nafukua. Haleluya. Joshua anasema usiogope, msiogope, kile ni chakula chetu. Unajua waliingia kwenye mji ambao walikuta watu wa mule ni warefu, wameshiba. Wao wanaonekana kama panzi. Yaani giant akitembea, aliyekuwa chini yake anamwona kama panzi, wala hahangaiki naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hahangaiki naye. Vile vile najua, sema najua hichi ninachokiona mbele ni kizito, lakini kwangu ni chakula. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Imekuwa kama chakula. Joshua anasema usiogope kwa sababu uvuli uliokuwa juu yao umeshaondolewa. Bwana anapotaka kukupitisha kwenye eneo fulani, Bwana anapotaka kukuthaminisha kwenye eneo fulani, Bwana anapotaka kukuheshimisha kwenye eneo fulani, yule ambaye alikuwa anakuzuia anamuondolea ulinzi kwanza ili wewe uweze kupenya. Na mimi leo nakutamkia kwamba Usiogope. Kwa habari ya ile visa, usiogope. Yule ambaye anatakiwa asaini, Bwana akashamwondolea uvuli wake, na wewe kupita lazima upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya ule uponyaji, usiogope. Yule ambaye anatakiwa athibitishe ya kwamba umepona, Bwana akashamwondolea uvuli, uponyaji wako. Haleluya. Usiogope. Yule ambaye alitakiwa akulipia ada na kagoma, Bwana akashamwondoa uvuli. Leo anakupitishia, leo anakupitishia, leo anakupitishia. Anasema ada yake iende. Haleluya. Aliyekwambia ya kwamba ama sasa mimi ndoa nimechoka, nakwambia hivi, Bwana akashamuondolea uvuli, kiburi chote kashakiondoa. Atakwambia rudi ndani tu, funga milango, angalia watu wasiibe na vitu. Pigie Bwana Yesu makofi, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye Wafalme wa Pili 19, kwenye Wafalme wa Pili 19 kuanzia mstari wake ule wa kwanza tu, Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka mstari wa 38. Anasema ya kwamba Senakeribu aliandika waraka ambao kwa Hezekia ulikuwa waraka wa maumivu. Sema waraka wa maumivu. Hakuna mtu ambaye anapenda Mungu wake atukanwe, hayupo. Kama yupo, nyosha kidole juu kwamba mimi napendaga Mungu wangu akitukanwa najisikia raha. Nyosha kidole juu, hayupo. Hata kidole chako sikitaki kwa sababu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Hezekia alipopata ule waraka aliumia, taarifa ilikuwa ni mbaya, akalia, akanyanyuka, akaenda hekaluni, akaufungua ule waraka, akautupa mbele za Bwana, akaanza kumsomea kana kwamba Mungu hakuwepo wakati Senakeribu anaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba Mungu hakuona wakati unaandikwa. Haleluya. Alikuwepo ili ajidhihirishe kwamba ana nguvu, anasubiri uandikwe, anasubiri uletwe, anasubiri usomwe, anasubiri usemwe, hey, aliandika. Haleluya. Si kwamba hakuwepo wakati barua zako zinaandikwa, si kwamba Mungu hakuwepo. Aliziona mpaka zinapigwa muhuri, aliziona, ila alikuwa anataka ziletwe. Alimsubiri Hezekia aingie hekaluni aufungue waraka ausome, ndipo aanze kufanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho nakiona hichi kimekusumbua sana, kimekunyamazisha sana, sasa kilete kwa Bwana. Imani yako leo iwe kubwa, waraka wako leo mfungulie Bwana, mwambie Bwana nakusomea. Wamesema kwa habari ya kazi, wamesema kwa habari ya talaka. Haleluya. Piga makofi, piga makofi. Weka mkono wako kulia katikati ya kichwa chako. Haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Ezekieli 9 mstari wa 4 mpaka wa 6, uliweka alama, uliweka alama kwa watu ambao uliwahitaji, na mimi leo ninakuhitaji Bwana, uniweke alama kwa ajili ya mwaka 2026 katika watu ambao watapona magonjwa mazito, na mimi niwe mmoja wao, nipone, uniepushe na kila ugonjwa mwaka huu, katika watu watakaopanda vyeo na madaraja mbalimbali katika ofisi, mimi Bwana niwe mmoja wapo. Katika wafanyabiashara wakubwa uliowachagua mwaka huu kutembea hadi nje ya mipaka ya nchi, mimi Bwana niwe mmoja wao. Katika huduma mbalimbali, huduma za kiroho ambayo Bwana unawainua watumishi wako mwaka huu, na mimi niwe mmoja wao. Baba wa mbinguni, katika vyuo ambavyo wanasoma watu Wenye heshima zao, mimi Bwana niwe mmoja wao katika chuo hicho. Bwana, katika watu ambao wanabadilishwa madarasa, wanafanikiwa kwenye madarasa, wanashika namba nzuri nzuri kwenye darasa, mimi Bwana niwe mmoja wao. Baba, katika watu watakaonunua magari 2026, mimi Bwana niwe mmoja wao. Katika watu watakaonunua viwanja, watakaojenga, mimi Bwana niwe mmoja wao. Katika watu ambao watapakata watoto, watapakata watoto, watapakata watoto, watapakata watoto wa jinsia wanayoipenda wao, 2026, mimi Bwana niwe mmoja wao. Baba wa mbinguni, leo hii katika watu watakaomiliki mashamba makubwa na biashara kubwa za kilimo na ufugaji, mimi Bwana niwe mmoja wao. Baba wa mbinguni, katika watu watakaokuwa na ndoa nzuri zenye kicheko muda wote, 2026, mimi Bwana niwe mmoja wao. Nicheke kwenye ndoa yangu, nicheke kwenye familia yangu, nicheke kwa ndugu zangu, nicheke kwenye ukoo wangu. Mimi Bwana niwe mmoja wao, kama ilivyoandikwa Isaya 65:16, yeyote yule atakayejibariki kwa Mungu wa kweli, wewe Bwana utambariki. Leo ninajibariki, ninajibariki kwako Bwana Mungu wangu wa kweli, ninajibariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Nahitaji kusikia vigelegele, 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 vigelegele. Nahitaji kusikia miluzi, miluzi ya kina baba, miluzi ya kina baba. Karabasakatata.
Mgeni, kama kuna mgeni leo kuja kwenye ibada, ni mara yako ya kwanza. Leo ni mara yako ya kwanza kuja kwenye hili kanisa Jumapili. Naomba ushuke usogee hapo alipokuwa pasta.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi naitwa Elfra Emmanuel Sela, ni mhubiri wa Injili. Nilimsikia mhubiri kwenye Radio Furaha, nikatamani kufika hapa. Kwa hiyo siku ya leo nimepata kibali cha kufika hapa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimetokea Bagamoyo Mapinga.
Amina. Pigie Bwana Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aba. Mimi kwa jina langu naitwa Alex Chakupewa.
Alex, karibu sana.
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma. Kwa kweli kufika mahali hapa, nilisikia mama mchungaji wiki iliyopita alikuwa anaombea wagonjwa. Mwishoni nikasikilizia mpaka akataja namba za simu. Mimi nikasema ngoja nichukue hizi namba ili niweze kutafuta hiyo sehemu ili niweze kufika.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu amenisaidia, nimeweza kufika mahali hapa. Kwa kweli maeneo naokaa nakaa Mbezi ya Tangibovu, ndio mahali napokaa mimi huko. Lakini namshukuru Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa ili kupata maombi ya Mungu wangu. Nilipata ajali, lakini mpaka nimewekewa chuma, lakini mambo yakashindikana, mpaka mifupa hapa ilipo ikatengana kabisa kidogo. Lakini namshukuru Mungu ananiwezesha angalau kidogo natembea tembea, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Roda Limoso, natokea msikitini. Nawapenda sana jamani. Nimefurahia ibada ya leo.
Amina Roda, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Nuru Jacob, natokea Bokochama, lakini kwangu mimi kufika hapa ni kama tu muujiza, kwa sababu nilikuwa nasali hapo Boko msikitini New Testament, lakini sikuenda siku nyingi, nilisafiri, nilikuwa mkoani. Nimerudi leo niende kanisani, roho inaniambia kabisa lazima uende kanisani leo, yani lazima niende. Na pale kanisani nakuta hapajafunguliwa. Nikavuka nikamuuliza mzee mmoja hivi ni shehe. Akaniambia ushatilia nia, wewe rudi tu nyumbani, Mungu ameona moyo wako. Akasema hapana, nitapata tu kanisa. Nikamwambia naomba nielekeze, akasema mimi makanisa ya kilokole siyajui. Kwa hiyo nikazunguka nikafika hapo basi, nikaingia nafuata sauti mpaka nikafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nimefurahi kuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Nuru yako leo iendelee kuniangazia. Baba wa mbinguni, ninaondoka hapa nikiwa na baraka nyingi. Nina mipango yangu ya mwaka 2026. Baba wa mbinguni, naomba uendelee kuweka mkono ili mipango yangu yote ulioikubali ifanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana akubariki na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akupe amani. Sema, Baba wa mbinguni, Jumatatu yangu ninaibariki, Jumanne nakubariki, Jumatano nakubariki, Alhamisi nakubariki, Ijumaa nakubariki, Jumamosi nakubariki, Jumapili ninakubariki katika jina la Yesu. Sema amen. Akuangazie nuru ya uso wake, akufadhili, akupe amani. Wiki hii akupe watu wa kukushika mkono. Wiki hii akupe watu wa kukufurahisha. Wiki hii akupe watu wa kukubariki. Wiki hii akutenge mbali na watu wenye maudhi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen.